Sana ndugu yangu, CV yako inaonekana kabisa imenyooka.
Nashukuru sana. Eh,
Nakupongeza sana kwa hilo, hongera.
shukran sana, shukran sana.
Kuna asilimia kubwa ya kupata kazi hapa, lakini interview utafanyiwa na assistant HR.
Eh. Ah, okay, sawa.
Yeah, of course, lakini una asilimia kubwa ya kupata kazi hapa yani.
Ah, okay.
Obvious na wale wote da ofisini huko na tunaongea ongea huko.
Eh. Nani hivi hiyo sauti nimesikia ni Eliza eh?
Kumekucha, kumekucha.
Of course, wewe umemjuaje?
Eliza, ah, mimi Eliza namjua kama tu ndio yeye mweupe mweupe hivi. Alikuwa anakaa mtaani kwetu yule, yani kule chini mimi sinakaa kule chini kule nakotokea.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo anakaa kule kule chini. Kuna kipindi fulani hivi alikuwa na mtu wake kwa hapo. Akitoka hapa kazini, anaenda kule kwa mtu wake. Anaweza akalala, siku nyingine akaondoka hata saa 6 usiku au akatoka kabisa usiku akapitia mitaa ya kwetu ile akaja huku. Mimi namjua vizuri sana. Yaani kabla hata hajachana na yule mama yake wa kwanza yule, mimi nishamjua kitambo. Kwa sababu mshikaji,
Yaani umemkalili mpaka sauti.
yaani nimemsikia tu nikamspot nikajua kabisa itakuwa ni yeye. Kwa sababu hata yule mshikaji ambaye nakwambia sasa hivi wa kote, kabla ya huyo alikuwa na mwingine mweusi mweusi hivi black kama ana ndevu ndevu hivi. Na yeye waligombanaga usiku mwanangu kama saa 3 hivi, eti mwanangu cha. Waligombana kama saa 3 hivi usiku wakafurukushana.
God have mercy upon us.
Sasa mtaa mzima wakawaka. Kwa hiyo niliposikia tu sauti yake hivi nikajua itakuwa ndio yeye tu huyo.
Yeah.
Namfahamu vizuri.
Oh, nice, nice. Inaonekana sasa hapa sisi tumepata
Eh, mmepata, mimi niko vizuri.
Mange Kimambi ofisini. Okay, sasa mkubwa.
Tena mkuu.
Mimi naona hapa tuta
Hapo ni safi, tunaenda vizuri, si ndio?
Hizi CV zako mkubwa. Sisi hapa hatuhitaji mtu mbea.
Mmeridhika nazo?
Inaonekana umeshakuja na yaani wewe kabla hata hujaanza kufanya kazi kwenye ofisi hii unaombea tayari wa ofisi hii.
Mimi namjua kwa
Sasa kuliko kufanya kazi na Mange Kimambi ni bora
mimi ni kwamba tu nimesema tunamjua.
mkubwa. Hii ofisi licha ya ulinzi wa kawaida tunafuga mbwa pia. Kwa hiyo sitaki nifike huko.
Na mimi nimesema tuna
Chukua CV yako taratibu na umbea wako wa Eliza. Geti pita ukiwa hujang'atwa na mbwa eneo lolote, pita tu kiusalama wako mkubwa.
mimi namfahamu tu. Kwa watu sasa tena.
Nikifunga naomba. Hey kiongozi, naona asubuhi asubuhi kwenye ofisi hapa.
Eh, bana mimi
Hapa nenyewe kwa nataka nitoke hapa lakini da.
kuna sehemu nawahi.
Niambie.
Ah, bana mimi kilichonileta hapa ni jambo moja tu.
Naam.
Unajua tumekaa na nyinyi muda mrefu hapa, miaka 3 sasa.
Ndio. Yeah.
Kwa nilikuwa nafikiria angalau mngeweza kufanya jambo moja ambalo la busara sana. Kwa nini nyinyi msingeniongezea mshahara hata kidogo?
Yeah. Hapo sijakusikia vizuri. Yaani kwamba yani how hiyo imekujaje yani?
Yaani sisi tumefanya kazi muda mrefu, mimi sasa hivi nishakuwa mzoefu.
Ndio. Ndio.
Maana mshahara unaongezeka kutokana na wewe unavyozidi kuwa bora kwenye kazi. Kwa hiyo mimi sasa hivi naona mniongezee mshahara kwa hatua niliyofika, lakini
Yaani huo ndio utaratibu wa ofisi, yani kwamba mshahara tunaongezaga hivyo, yani ndio utaratibu ulipo.
mimi sijui utaratibu wenu, nyinyi ndio mnaojua utaratibu, ila mimi ninavyo kwa upande wangu sasa.
Yaani kwamba leo wewe hujui utaratibu wa ofisi.
Kwa upande wangu mimi ninavyoona. Mimi unajua kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu moja. Sasa hivi makampuni mengi yana mimi sasa hivi ni kama mtu maarufu.
Kumekucha, kumekucha.
Makampuni mengi yananitaka, watu wananipigia simu, wengine wananifuata mpaka nyumbani. Kuna dili nyingi zinakuja. Kwa hiyo mimi nikasema nitumie busara, nibaki hapa.
Hizo sio busara, hapo unatumia uhaya, huo ni uhaya. Yaani haya, twende kwenye point, lengo lako ni nini? Yaani unasema unataka.
Mimi lengo langu mniongezee mshahara. La sivyo niende kufanya kazi kwenye makampuni mengine ambayo yananihitaji. Mimi sina maneno mengi na nyinyi.
Okay.
Eh.
Majina yako matatu.
Nataka muniombee.
Majina yangu mimi ni kwa yaani
Ili tuangalie utaratibu wa kuongezea mshahara, majina yako
Na ni mimi
kwamba
matatu nitajie.
nilijiletea.
leo wewe hujui majina yangu.
Nitajie majina yako. Sio unataka kuongezea mshahara?
Eh, Ezekia.
Nitajie majina yako matatu. Taja majina matatu kiongozi.
Ezekia Cornelio.
Okay.
Eh.
Haina shida Ezekia.
Sababu sasa makampuni mengine yananitaka mimi.
Ndiyo makampuni yanakutaka.
Eh.
Sasa sekretari. Niandalie barua ya kumwachisha kazi Ezekia Cornel.
Kumekucha, kumekucha.
Yaani yeye ndo ameomba kuacha kazi, sio sisi tumemwachisha, yeye ndo kaomba. Kwa hiyo hapo hamna pesa tutakaotoa.
Ah, ngoja kwanza, usimalize kwanza, ngoja kwanza, kata kwanza.
Wewe andaa hiyo barua. Huyu ni mtu ambaye makampuni mengine yanamtaka.
Sikia, kata kwanza, kata kwanza tuongee. Mimi nakutania, ngoja.
Makampuni yanamtaka. Kwa hiyo kwenye reason pale utaandika makampuni mengine yamekuja kumchukua kwetu.
Ah, ngoja mimi nakutania tu brother. Hebu kata kwanza simu tuongee.
Wewe mimi sio brother zako.
Na tunaongea, yani mimi nakuwa nakutania tu brother.
Nenda kwenye hayo makampuni. Sawa. Sasa hivi hiyo barua ije ofisini kwangu.
Makampuni gani ananitaka brother? Hamna makampuni yoyote.
Sasa Bwana Ezekia,
Hamna makampuni yoyote, mimi kwa nawatania tu. Kama mimi ngoja nikaendelee na kazi zangu, wewe achana mambo ya barua.
tukufanyie party lini ya kukuaga?
Mimi ngoja nikaendelee tu na kazi zangu za huko nje huku na nikafanye kazi.
Ezekia, tukufanyie party lini ya kukuaga?
Mimi niko hapa, naenda wapi? Mimi sina pa kwenda, mimi niko hapa hapa, naenda wapi mimi?
Haya, haya.
Mimi niko hapa.
Labda uwe mlinzi. Toka kwenye ofisi yangu. Toka kwenye, wewe sio mwajiri wetu tena.
Yaani tunaongea tu kibrother.
Hujaajiriwa na sisi sasa hivi kukufikia mpaka sasa hivi. Na hiyo kazi umeomba wewe mwenyewe kuacha. Ina maana hatukulipi chochote.
Karibu sana ndugu yangu, CV yako inaonekana kabisa imenyoka.
Nashukuru sana.
Nakupongeza sana kwa hilo. Hongera.
Shukran sana, shukran sana.
Una asilimia kubwa ya kupata kazi hapa, lakini interview utafanyiwa na assistant HR.
Ah, okay, sawa.
Yeah, of course, lakini una asilimia kubwa ya kupata kazi hapa yani.
Ah, okay.
Obvious na wale wote da ofisini huko na tunaongeongea huko.
Nani hivi hiyo sauti nimesikia ni Eliza eh?
Kumekucha, kumekucha. Of course, wewe umemjuaje?
Eliza, mimi Eliza namjua kama tu ndio yeye mweupe mweupe hivi. Alikuwa anakaa mtaani kwetu yule, yani kule chini mimi sinakaa kule chini kule nakotokea. Kwa hiyo anakaa kule kule chini. Kuna kipindi fulani hivi alikuwa na mtu wake kwa hapo. Akitoka hapa kazini anaenda kule kwa mtu wake, anaweza akalala, siku nyingine akaondoka hata saa 6 usiku au akatoka kabisa usiku akapitia mitaa ya kwetu ile akaja huku. Mimi namjua vizuri sana. Yaani kabla hata hajachana na yule mama yake wa kwanza yule, mimi nishamjua kitambo. Kwa sababu mshikaji,
Yaani umemkalili mpaka sauti.
yaani nimemsikia tu nikamspot nikajua kabisa itakuwa ni yeye. Kwa sababu hata yule mshikaji ambaye nakwambia sasa hivi wa kote, kabla ya huyo alikuwa na mwingine mweusi mweusi hivi black kama ana ndevu ndevu hivi. Na yeye waligombanaga usiku mwanangu kama saa 3 hivi eti mwanangu cha. Waligombana kama saa 3 hivi usiku wakafurukushana. Sasa mtaa mzima ukawaka. Kwa hiyo niliposikia tu sauti yake hivi nikajua itakuwa ndio yeye tu huyo.
Yeah.
Namfahamu vizuri.
Oh, nice, nice. Inaonekana sasa hapa sisi tumepata
Mmepata, mimi niko vizuri.
Mange Kimambi ofisini. Okay, sasa mkubwa.
Tena mkuu.
Mimi naona hapa
Hapo ni sawa, tunaenda vizuri, si ndio?
tutapishana. Hizi CV zako mkubwa. Sisi hapa hatuhitaji mtu mbea.
Mmeridhika nazo?
Inaonekana umeshakuja na yaani wewe kabla hata hujaanza kufanya kazi kwenye ofisi hii unaombea tayari wa ofisi hii.
Mimi namjua kwa
Sasa kuliko kufanya kazi na Mange Kimambi ni bora
mimi ni kwamba tu nimesema tunamjua.
mkubwa. Hii ofisi licha ya ulinzi wa kawaida tunafuga mbwa pia. Kwa hiyo sitaki nifike huko.
Na mimi nimesema tuna
Chukua CV yako taratibu na umbea wako wa Eliza. Geti pita ukiwa hujang'atwa na mbwa eneo lolote, pita tu kiusalama wako mkubwa.
mimi namfahamu tu. Kwa watu sasa tena
Nikifunga